Unajua, nikwambie siku zote nakwambia usimdharau baba aliyekulea, hata kama akiwa ni baba wa kambo, unatakiwa muheshimu. Alichotaka kufanya ni dharau na kutoiheshimu Yanga. Yanga kamwambia sisi ni kubwa, tuna watu wenye akili kushinda wewe. Wewe nenda zako na mambo yako, tuachie Yanga yetu. Alitaka kujiona yeye ndo kikongwe, yeye si ndo nani, yeye ndo bandidu, lakini la hasha, Mungu akamwambia mimi najibu, usipende kujifanya unachukua nafasi ya Mungu. Ndo kilichomkuta.
E bana, watani zako wamekuwa wakiongea mengi sana hususan kuhusiana na kiwango cha Stephane Aziz Ki. E bana, Aziz Ki ni kama anaonekana ana drop, wanadai dada yao ambao wamemleta kidogo anafanya kazi.
Inabidi kweli tufanye jitihada wanayanga, Mobeto aache kutembea na Aziz Ki kabisa. Yaani popote pale hata wakienda kunywa chai inabidi waambiwe wasitembee, kwa sababu kidogo ameporomoka. Unajua yeye alikuwa top scorer akawa MVP, unajua bado ana ule ukubwa wake, ule ukubwa ule bado hajajiseti mwili vizuri kupungua, ana ule bado ule unene ule wa tuzo zote zile. Mchezaji ndio alilamba tuzo nyingi pale. Umeona? Kwa bado ule ubabe na ule ukubwa ukubwa bado hujapungua. Tunampa muda tu. Kwa hiyo sasa tunaokutana nao tunapoanza ligi, I say ndo atamjua Aziz Ki ni nani. Kuna mtu sasa hivi umesikia wanamuita Kevin De Bruyne. Umeelewa? Kevin De Bruyne anambia ni nani? Nani? Max Mpia Nzengeli. Yule ni Kevin De Bruyne. Akiwa ni baba wa kambo, unatakiwa muheshimu. Alichotaka kufanya ni dharau na kutoiheshimu Yanga. Yanga kamwambia sisi ni kubwa, tuna watu wenye akili kushinda wewe. Wewe nenda zako na mambo yako, tuachie Yanga yetu. Alitaka kujiona yeye ndo kikongwe, yeye si ndo nani, yeye ndo bandidu, lakini la hasha, Mungu akamwambia mimi najibu, usipende kujifanya unachukua nafasi ya Mungu. Ndo kilichomkuta.
E bana, watani zako wamekuwa wakiongea mengi sana hususan kuhusiana na kiwango cha Stephane Aziz Ki. E bana, Aziz Ki ni kama anaonekana ana drop, wanadai dada yao ambao wamemleta kidogo anafanya kazi.
Inabidi kweli tufanye jitihada wanayanga, Mobeto aache kutembea na Aziz Ki kabisa. Yaani popote pale hata wakienda kunywa chai inabidi waambiwe wasitembee, kwa sababu kidogo ameporomoka. Unajua yeye alikuwa top scorer akawa MVP, unajua bado ana ule ukubwa wake, ule ukubwa ule bado hajajiseti mwili vizuri kupungua, ana ule bado ule unene ule wa tuzo zote zile. Mchezaji ndio alilamba tuzo nyingi pale. Umeona? Kwa bado ule ubabe na ule ukubwa ukubwa bado hujapungua. Tunampa muda tu. Kwa hiyo sasa tunaokutana nao tunapoanza ligi, I say ndo atamjua Aziz Ki ni nani. Kuna mtu sasa hivi umesikia wanamuita Kevin De Bruyne. Umeelewa? Kevin De Bruyne anambia ni nani? Nani? Max Mpia Nzengeli. Yule ni Kevin De Bruyne. Umeelewa? Ndo kama hivyo. Nadhani imeisha.